Naam, tumerejea tena baada ya mapumziko tukirekebisha masuala ya sauti kidogo. Mtaalamu wa sauti alituambia kuna shida. Karibu Morning Trumpet inaendelea. Betty, tutapita katika mapitio ya magazeti. Nilikuwa nakueleza habari ya ajali iliyokuwa imetokea kule na kwamba ni upendeleo unapoona umefika salama. Na mama mmoja alikuwa amepaki gari dogo, alafu ameenda kununua bidhaa sehemu, ndani ya gari kuna mtoto.
Na kuamka salama pia.
Kwa hiyo lile ni moja kati ya magari yaliyopitiwa. Yaani unaona Mungu alivyo ajabu. Kale kagari kakarushwa tu pembeni, alafu mtoto hakudhurika. Kabaki salama kabisa.
Kweli.
Kwa kameumizwa kagari kadogo kaviti.
I see.
Kwa hiyo unaposimuliwa hivyo unasisimka, unasema mtoto ilikuwaje? Sasa baadaye bana alinusulika, hakupata madhara yoyote. Da, unasema basi ashukuriwe Mungu. Naam, leo pamoja na mambo mengine tutazungumzia kuhusiana na swala la bima ya afya. Serikali ina mpango wa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya. Kwa sehemu kubwa unajua wafanyakazi ni rahisi, watu katika makundi yale maalum ya kiutumishi, watumishi wa umma na katika sekta binafsi walikuwa wanapata urahisi wa kufikiwa kwa ajili ya kuwa na bima ya afya. Lakini kundi kubwa liko nje ya makundi haya. Kuna wafikiaji wa jasiriamali, kuna wafikiaji wa watoto wadogo ambao hawako chini ya wazazi ambao ni watumishi, vitu kama hivyo. Kwa hivyo leo tutakuwa na wataalamu wa bima ya afya NHIF kutoka mkoa wa Kinondoni, Dar es Salaam. Atatufundisha, na jana walikuwa wanafanya shughuli kubwa pale katika soko kukutana na wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa haya ni baadhi ya mambo ambayo tutajifunza kuhusiana na unajiweka katika kundi gani ili uwe na bima ya afya. Lakini pia tutakuwa na nafasi ya kuzungumza kuhusiana na hali ya hewa.
Okay.
Unajua bado kuna hali tete. Kwa hiyo sasa katika
Kumekuwa na messages zinasambaa na nini kwamba mvua kubwa itanyesha.
kwamba
Kwa labda tutapata pia fursa ya kuweza kusikiliza.
yes, tunataka kwenda kwa undani zaidi kujua sasa sura halisi ikoje, tutarajie nini, kwa muda gani. Manake wakati ule mvua imepiga sana tuliambiwa imekwisha, lakini baadaye tukaona tena imeanza. Kwa hivyo tutayafahamu pia hayo baadaye katika Morning Trumpet.
Haya. Na magazeti ya Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwananchi, lakini pia gazeti la Jamhuri na gazeti moja la kimichezo la Bingwa.
Tuende katika mapitio. Mimi nalo gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Tazama Tanzania na gazeti la Mwana Sport.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kina Mbowe wamefungwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Na Magufuli ataja adhabu wafanya vurugu vyuoni, habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe pia. Lakini jinsi ya kupata gesi asili nyumbani, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Dr. Mengi asimulia ujasiri wa Nguma siku za mwisho, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. Lakini katika habari picha hapo ni Rais John Magufuli akipungia mkono wanafunzi, wahadhiri, wafanyakazi na wadau wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA cha mkoani Morogoro baada ya kukutana nao jana. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe, habari kuu ni Okwi aanika siri wachezaji Simba, hesabu za pointi 2 kutoa ubingwa, asema hazipo kwani. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Yanga wafunguka kilichotokea Algeria na Ronaldo hata ikosa liva fainali, asema Zidane. Habari inapatikana katika ukurasa wa 30.
Haya, Habari Leo kubwa lililopewa uzito ni moja kati ya mambo yale ambayo tutayazungumza leo, maafa ya mvua ya tikisa Afrika Mashariki. Kumbe sio Tanzania tu.
Yes.
Na kuna picha zimewekwa pale, utaona kule juu kuna picha ya Rwanda, Burundi, hali si shwari. Tanzania imeua watu 15 mpaka sasa kutokana na mafuriko.
Kwa maana juu kushoto.
Juu kushoto Tanzania, sawa, watu 15 wamekwisha uawa mpaka sasa, wameshapoteza maisha tunaweza sema mpaka sasa kutokana na kufa maji kutokana na mafuriko. Alafu Kenya imeua watu 120 na Uganda hali tete, picha ya chini hapa, na Rwanda vile vile imeua watu 180. So unaona ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ni habari kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine inasema TIC yasajili miradi 100, fursa za ajira 18,000 kwa miezi 4. Hizi ndio habari kubwa katika ukurasa wa mbele. Na ukurasa wa nyuma Wadau waitolea uvivu Yanga, wametoa uvivu gani? Utaipata kwa kina katika ukurasa wa nyuma. Na Rwanda yakata rufaa kukata rufaa FIFA. Ni hayo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Mwananchi, habari kuu ni mawaziri wa bunge wananchi kulilia msaada kwa JPM kwa zua mjadala, wasomi watoa mitazamo tofauti, wengi wawaunga mkono wananchi lakini wawapinga mawaziri. Rais amalizia ziara Morogoro kwa kuelezea imani aliyonayo kwa SUA katika kuijenga taifa ya viwanda. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Mtambo mkubwa wa kusafisha maji taka kujengwa Dar es Salaam, habari inapatikana katika ukurasa wa 2. EU yamtaka Museveni atenganishe shughuli za chama na zile za serikali, habari ni katika ukurasa wa 35. UDART sasa kukimbia mafuriko Jangwani, mabasi 29 yaharibika, habari ni katika ukurasa wa 3. Serikali yaombwa kufuta tozo inayotozwa tende, habari inapatikana katika ukurasa wa 3. Ni sakata la uhaba wa mafuta ya uto limetua bungeni kwa mara nyingine, wabunge wakiibana serikali.
Yanaitwa mafuta ya uto. Yale mafuta yanayotokana na pamba ndio nilifahamu yanaitwa uto. Sijui. Haya.
Wakiibana serikali wakiitaka kuelezea tatizo hilo litamalizika lini. Lakini mshtakiwa kesi ya bilionea Msuya adai kuteswa, asaini maelezo. Lakini McCain ampiga marufuku Rais Trump kuhudhuria mazishi yake. Habari ni katika ukurasa wa 35 wa gazeti la Mwananchi. Katika habari picha hapo ni Rais Magufuli akipungiana mkono na wanafunzi, wahadhiri na wafanyakazi pamoja na wadau wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA baada ya kukutana nao mjini Morogoro siku ya jana.
Na jana ameonya sana kuhusiana na kuyatumia maeneo ya kitaaluma kisiasa, marufuku. Akasema atakayefanya hivyo alitumia sauti fulani kama ya utani hivi.
Haya, katika
Yaani ana utani yule.
ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, habari kuu ni kocha Simba ageuka dili Yanga Rayon. Timu hizo zinatarajiwa kucheza mechi ya mzunguko wa pili katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam Mei 16, lakini ugonjwa usiojulikana wa mtesa Tambwe. Habari inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi.
Umemaliza? Nilikuwa najaribu kupitia gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kubwa lilopewa uzito ni kauli ya Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Anasema Chadema haiwezi kufa, ndio kauli yake Mbowe. Anasema ina madiwani 1184, walionunuliwa ni 46 tu. Awaambie wanachama wake kukata tamaa ni laana. Haya, kauli hii ni ya Mbowe na kwa undani utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Hakimu tishia kuifuta kesi ya Lucky Vincent. Unakumbuka ilihusisha ajali ile ya watoto wengi. Na juzi walikuwa wanafanya kumbukumbu ya ni mwaka mmoja tangu msiba huo mkubwa utokee.
Jumapili.
UDART yafungasha virago Jangwani, hali mbaya. Kuna picha hapo kwa chini ikimuonesha msemaji wao Bugaywa akionyesha hali halisi ya mafuriko yanavyoathiri miundombinu katika eneo hilo. Bunge laitolea uvivu serikali, ni nini kimetokea katika ukurasa wa 5? Habari hii ipo kwa kina, utaipata. Ni hayo yaliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele. Na ukurasa wa nyuma, Yanga yasikitishwa na matokeo, ndio hoja kubwa hapa iliyopewa uzito katika ukurasa wa nyuma. Na Gabo ataka kufuata nyayo za Kanumba. Huyu ni msanii wa filamu huyu, alipata tuzo katika tuzo za sinema zetu.
Yes. Gazeti la Jamhuri, habari kuu ni kigogo wa CCM anaswa uraia, anyimwa pasipoti kwenda ziarani China, apewa maelekezo mazito kutimiza masharti, na baba aliingia Tanzania akiwa na miaka 3, apanda vyeo na kushika nafasi nyeti nchini. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Jamhuri. Bastola iliyoibwa Moshi ya ua Tanga, habari ni katika ukurasa wa 8. Lakini katika habari picha hapo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mara Samuel Kiboye Na katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Jamhuri, habari kuu ni Serengeti Boys yajipanga AFCON mwaka 2019 na viwanja vitakavyotumika kombe la dunia vimetajwa, na Moreno Batamba alivyotamba na Pili Mswahili. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Jamhuri.
Tazama Tanzania, gazeti hili la wiki, wao wameandika Wapemba wamvaa Maalim Seif, wamtaka amalize tofauti zake na Profesa Lipumba, asipotekeleza hawatamuunga mkono. Wahoji kwa nini kila anayetofautiana naye anamuita msaliti. Wamkumbuka Ahmad Rashid, wadai alikuwa ni nguzo ya CUF visiwa vya Unguja na Pemba. Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa pili wa gazeti la Tazama Tanzania. Habari nyingine anasema hata Tundu Lissu aitwa msaliti, limeandika gazeti la Tazama Tanzania. Na utumishi, tukatae akili za kuambiwa kina Makongoro Mahanga. Habari kamili katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Tazama Tanzania. Ukurasa wake wa nyuma unaandika habari za kimichezo, Yanga sasa yahitaji viongozi wapya. Ndio hayo.
Gazeti la kimichezo la Bingwa, habari kuu ni Simba wafuata baraka za wabunge wao wakitoka Dodoma kuivamia Singida United kumaliza kazi VPL. Habari inapatikana katika ukurasa wa ndani. Lakini Mkwasa ahofia ya Aveva na Kaburu. Asante Kwasi Gyan watajwa Ndanda. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Bingwa. Nigeria wa Yanga Sports Club atua leo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Hamisa Mobetto awavuruga Diamond na mama yake. Habari inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma habari kuu ni tahadhari, Liverpool wakizubaa top 4 wataisikia. Habari inapatikana katika ukurasa wa 23. Klopp amkanya Salah tabia ya kujiangusha, na ushindi wampa jeuri Gattuso. Henry asema Arsenal bila Wenger itapata shida. Zidane asema Ronaldo yupo fiti nyie. Habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Bingwa.
Gazeti la Mwanaspoti limeandika haya ndiyo majembe ya Simba. CAF. Haya, majembe gani haya? Habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini nyingine kubwa iliyopewa uzito hapa ni Yanga yatambia mrithi wa ngoma. Habari hii ipo pia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Jose ashikilia dili ya Pogba na Neymar. Sawa, kiungo. Na habari nyingine nasema kiungo Yanga kutimkia Ulaya. Ni hayo yaliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele. Ngasa akubali mziki Msimbazi. Haya. Ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti, asanteni Wenger abakisha dakika 90 kama kocha Arsenal. Kama vile soka likianza hivi namna hii likaisha, muda wake umekwisha. Alafu anasema asanteni, picha ikimuonesha akinyosha mkono kwa ishara ya kuaga Arsene Wenger. Ni hayo.
Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Mwananchi, lakini pia gazeti la Jamhuri na pia gazeti moja la kimichezo la Bingwa.
Mimi nimekuwa na gazeti la Habari Leo, gazeti la Tanzania Daima, Tazama Tanzania na gazeti la Mwanaspoti. Haya ndio magazeti ambayo tumekuwa nayo na tumefikia mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Ni Morning Trumpet. Punde takuletea mada zetu za siku kama nilivyokudokeza mapema. Asante kwa kuendelea kubaki nasi.